Uhali gani na karibu katika habari za kimataifa kupitia Sura ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri. Rais Magufuli ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya CCM amesema kuwa mgombea anayetokea Singida aache kugombea nafasi ambayo hatashinda. Ameyasema hayo akiwa katika mkutano wa kampeni Singida na kuwaomba watu waliokusanyika kuwa wamwambie kuwa kura nyingi watampa Magufuli, naye Magufuli atamtafutia kazi kidogo huko serikalini. Pamoja na hayo, Rais Magufuli ameagiza hospitali ya wilaya ya Ikungi ikamilike ndani ya miezi miwili ili aende kuifungua. Amewatahadharisha kuwa kama watamchagua mwingine ambaye atafanya hospitali hiyo kuwa baa ni shauri yao. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad amesema kuwa chama hicho ndio chama kichanga zaidi ya vyama vyote nchini Tanzania, kinakuwa kwa kasi sana hadi kuwa tishio kwa vyama vingine. Mwanasiasa huyo mkongwe nchini amesema kuwa wakati akizindua kampeni za chama hicho katika uwanja wa Mpilipili mkoani Lindi. Maalim Seif anagombea urais visiwani Zanzibar kupitia chama hicho. Naye mgombea ubunge katika jimbo la Kilwa Kusini Selemani Bungara maarufu kama Bwege amesema shida ya wananchi wa Lindi ni soko zuri la samaki, bei nzuri ya korosho, huduma za afya na elimu zilizo bora. Amewasihi wakazi wa Lindi kumchagua Bernard Membe kuwa rais wa Tanzania kama wanataka kuwa na maisha bora zaidi ya walionayo sasa. Akizungumzia nafasi ya ubunge, Bwege amesema kuwa yeye ni mbunge anayesubiri kuapishwa kwani ana uhakika wa kushinda. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa chama hicho kimezindulia kampeni zake mkoani Lindi kwa sababu ndipo mgombea wake wa urais anapotoka, hivyo wamefanya ikiwa ni ishara ya kuanza na mguu mzuri. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni za chama hicho uliofanyika katika uwanja wa Mpilipili mkoani Pwani, Zitto amesema chama hicho kimedhamiria kushika dola kuhakikisha wananchi wanakuwa na maisha bora. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Tanzania NEC Jaji Kaijage amesema tume imepokea rufaa yani mapingamizi katika ngazi ya ubunge na udiwani 557 hadi sasa, na kusema kuwa inaanza kusikiliza na kuzishughulikia rufaa hizo mara moja kuanzia leo hii Septemba 1. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro amewataka viongozi vijana kuacha tabia ya kujiona kila kitu anakijua katika ofisi na kuharibu taasisi. Alisema hayo wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya uongozi ngazi ya cheti yanayotolewa na taasisi ya uongozi kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Aalto Executive Education cha Finland. Amesema viongozi waache tabia ya kujiona wanaelewa, badala yake wajishushe ili waweze kupatiwa ushauri. Ametaja mfano wa taasisi moja ambayo watumishi wengi wanaingia na kutoka kwa sababu ni vijana, wanajiona wanaelewa kila kitu. Watu wanne waliokuwa watumishi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania mkoani Kigoma wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya milioni 153.5. Pamoja nao yupo mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi iliyopewa zabuni ya kujenga gati ya Sibweza Ziwa Tanganyika. Aidha, TAKUKURU inamtafuta Madaraka Robert Madaraka ambaye alikuwa mhasibu wa TPA Kigoma. Watu hao wanatuhumiwa kula rushwa, kuhujumu uchumi, kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo, ukwepaji kodi na kusababisha mamlaka hasara na utakatishaji wa fedha. Watumishi wa TPA wameshaachishwa kazi kwa mujibu wa sheria. Na hizi ni habari za kitaifa kupitia Sura ya Tanzania. Hii ni Mwananchi Digital, nami naitwa Innocent Mashauri.